Power.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Kisii power.
Power.
Na mimi kwa majina naitwa Robert Chuma. Kwanza ningeanza for the first time, ningeanza kwa kusema hivi. Kwanza for the first time in Kisii County, ile usafi tumeona hapa Kisii County, hakuna government imewahi kuja ione ifanye usafi kama hiyo. Kama we ni mkaaji wa Kisii County, kwa ukweli unaweza sema huo unatoka Egesa, unatoka Daraja Mbili, unatoka Mwembe, unatoka Nyanchwa, ukipita njia yoyote hapo utaona vile mitaro inatengenezwa, tractors vile zinafanya kazi, barabara vile zimeanza kunyoshwa.
Kweli. Na barabara
Hapo Cathedral ukipanda kwenda juu, hiyo njia ilikuwa mbaya sana for the first time, but kutoka our governor aanze kufanya kazi, hiyo barabara sahizi ni safi. Utapanda hapo uende mpaka Itumbe bila kupita shortcut. So na mambo ya usafi hapa Kisii Town, mimi huwa wakati natembea hivi asubuhi naangalianga, our town is very clean.
That is true.
Kwa kusema ukweli. Sasa tuko na Central Bank hapa, tuseme tukianza kutupa uchafu kila mahali, wageni wakikuja wakipata uchafu kila mahali, sasa town yetu itaonekana aje?
Central Bank itaama.
In any change yenye inaanza at the beginning, lazima kuna kuanga na challenges.
Na resistance.
Like now our Green Army, our vijana wanafanya kazi mzuri, vile wanajitolea, wanafagia usiku na mchana. Watown wanaokota takataka wanachoma. Tukiona sisi hii kazi vile inaendelea wakiwa kwa uniform. So pia wao wakiendelea kufanya hiyo kazi, tafadhali na sisi wacha tuwatie morali, tusionyeshe madharau eti kwa sababu mtu anafagia unaanza kurespond kwake, unaanza kumtusi vibaya eti kwa sababu anafagia. Tafadhali tuwape heshima, ni vijana wazuri, ni mandugu zetu, ni madada zetu, hao ndio wanatusaidia kufanya kazi. Angalia sasa kama hapa hii street light ni governor aliweka, si mumeona imewaka? Hii imewaka yenyewe. So hii ni kazi mzuri. Angalia kwa hii street hapa, mtaro ni safi, unaweza kaa hapo ndani.
Hii ni ya World Bank, bro.
Juzi juzi tulikuwa na semi final za World Cup. Sisi wenyewe tulikuwa hapo Roundabout Capital, tulikaa chini kwa sababu ni safi. Nilikaa hapo chini na suti kwa sababu ni safi. So hawa vijana wetu wanafanya kazi safi, tuwatie morali.
Lakini wasi ambush watu.
Na kitu ingine, Na kitu ingine,
Nguvu, nguvu. Kutumia nguvu ndio
Lakini wasitumie
na kitu ingine, Nguvu pia,
Nguvu ndio mingi.
Wasitumie
nobody is allowed kutumia nguvu. Kenya kuna sheria, unaona ya
Usafi nao tuna support
Usafi ni vizuri kwa nchi.
usafi ya, na pia tusionyeshe madharau.
Nao imekuwa safi.
Kitu ingine, mambo ya governor, governorship in Kisii, kuna watu wanajitokeza eti wanataka kujipanga watoe our current governor Simba Arati. Mimi vile huwa kawaida nawaambia, sijaona competitor mwenye anaweza challenge our current governor because ile kazi anafanya sisi wenyewe tunaona kwa macho, sisi wenyewe tunaona kwa macho. Watoto wadogo wanakunywa maziwa kwa shule. Ni nani amewahi tengeneza hiyo? Nani amewahi tengeneza petrol station?
Barabara ya stadium imemaliza siku ngapi?
Njia, angalia stadium yetu hapo, eh?
Hiyo barabara iko hapa.
Angalia stadium yetu hapo Gusii Stadium.
By the way, maziwa iko shule gani na gani?
Shule ngapi
Ya Tembe
Primary schools watoto wamepewa mashule.
Primary
Yes, shule mingi. I can list for you. So wale wenye wanakuja
Hakuna
Sisi vijana panda mbegu.
kuoposha wa governor, ile kitu ninataka wafanye, number one, watuambie sera zao, wakichaguliwa wata challenge nini our current governor, ndio tuone tununue hizo sera zao, mnaona?
Yes.
Another thing, opposition leaders. Nimesikia juzi opposition leaders because ya ile election ilifanyika Ol Kalou wakijipiga kifua, it's good, but let me tell you, opposition leaders jipange vizuri, msikuwe na maneno peke yake, pia mkuje na actions. Mjipange pia hata kwa president mwenye mnachagua ni nani, because kama saizi hawajui hata candidate wao ni nani. Wanasema ni Matiang'i, wanasema ni Sifuna, wanasema ni Gachagua, wanasema ni nani.
Watajichanganya.
Wao wenyewe hawajui, mara wanasema ni Kalonzo.
Kulingana tumeshinda.
Sasa wacha niwaulize kitu moja, nyinyi mkiona, nyinyi mkitazama, kuna mwenye ajui matokeo ya election itakuwa namna gani?
Ni siri.
Kwani wewe unajua?
No, unless you uelewe, unless you are not in Kenya.
Unless unaishi Ethiopia.
Yes. So hakuna opposition leader naona huko anaweza challenge our president. But sasa ile kitu tunaweza fanya, ile kitu tunaweza sema saa hii, wacha Tunataka maendeleo, tufanye maendeleo.
Hakuna opposition. Nadhani ya statement Kuna opposition leader.
By now hiyo time ikifika, tuone ni kiongozi gani tutachagua.
Lakini kuna opposition leader mmoja anaweza
So hiyo ndio kitu mimi ningependa kuwaambia watu wetu. Kama ni Kalonzo ajipange, kama ni Matiang'i ajipange, kama ni Sifuna wajipange.
Kalonzo hawezi. Matiang'i anaweza. Sifuna bado.
Ya tupatana nao kwa debe, then the best candidate will win, si ndio?
Rais wetu, eh?
Ya, wacha wajipange, sisi tuko tayari. Shida ni ile hawajajui kiongozi wao ni nani.
Hata deputy hawajui.
Wacha waelewane kwanza, wajue kiongozi ni nani, wajue deputy ni nani. Wakichagua mtu wao wasichukue muda sana kuanza kutafuta kiongozi wao, wakuja mapema tujue ndio huyu, tukutane na yeye next year mtu kwa mtu,